Chefu kamtu kenye kadogo hata mkononi akajai, katoto kadogo kaduchu. We mtu nusu, nipe hiyo amana, nipe bwana, nipe amana niondoke zangu.
Nikwambie kitu,
Ha?
sikujui nijue, bora uondoke.
Usinitishe wewe, mi mwenzio kwenye makalio na challenge mbili, unitishi chochote wewe, we mchumba tu, Zuchu tu, nipe amana niondoke.
Sikupi.
Ah, unajifanya mjanja. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mshirikina, mimi mchawi. Ngoja nikuonyeshe wewe kigagula wewe. Hiyo wewe. Waiona hiyo. Lete amana. Nipe amana. Nipe amana.
Mnajisumbua tu. Hiyo ndo michezo yangu, hata mje 20 au 100, hiyo ndo michezo yangu.
He, we mtu nusu, we mtoto we uogope. Nipe amana bwana, we uogope. Ah, mbona kwa babaifu? Nipe amana, unakaza. Lete amana.
Niwaambie kitu, bora muondoke. Mkibaki mtakuja kujuta.
We, lete amana. Tena kelele usongee. Kimya, lete amana. Lete amana. Chagoka mwiko. Nipe amana.
Si mnabaki? Bakini. Sasa ngoja nifanye.
Hi, wewe, mama, wewe, hi. Wewe, mama, we mtoto mtu mzima. We mtoto mtu mzima. We umeniminya na nini? We mtoto wewe. Mama, mama, mama. We mtoto mtu mzima we. We mtoto mtu mzima. Wewe unaniminya na nini? Mama, mama, mama. Naungua. Wewe niachie. Wewe, mama, mama. Kaniminya kwenye maparachichi. Kaniminya kwenye makangali. Mama, mama.
Poa, ameondoka. Si angebaki angekiona cha moto. Ha? Mjomba, kumbe wewe ndio unapokuaga chumbani kwa bibi.
Kufuatilia kitu ambacho hakikuhusu sawa na kupoteza muda. Muda huu ilitakiwa ufuatilie kitu ambacho kinakuhusu. Sikia wewe, mi katili na roho mbaya na sio ni ajabu kumuua mtu. Sasa nikisikia hii umemwambia bibi yako, nitakufanya pimbi wewe. Ole wako nisikie.
Pesa yangu naipata lini?
Nimeshakwambia pesa yako utaipata tu. Sema namtegemea Msasa nipatie pesa yangu ili niweze kukulipa pesa yako.
Kwa hiyo kumbe kunilipa pesa yangu unategemea pesa iliyokuwa katika mkono wa mtu. Siku zote pesa ilikuwa katika mikono ya mtu sio pesa ya kuitegemea. Amekwambia lini unanipatia pesa yangu?
Hajaniambia ni lini atanipatia. Yeye amesema ya kwamba akipata tu ile pale amana akikabidhiwa na mama yake, lazima nipatie pesa. Hivyo basi na mimi nitakupatia.
Sitaki tugombane. Tafutie pesa yangu.
Umekaza eh? Wewe mwenyewe umetoka kuzungumza hapa ya kwamba Pesa iliyopo kwenye mikono ya mtu usitegemee. Mbona yeye anaitegemea ya kwangu?
Nipe.
Nini?
Hebu nipe huo mzigo bwana. Nini nini nini? Nipe hiyo amana.
Kama unaitaka mfate bibi.
Nimfuate bibi yako, si ndio?
Ndio.
Bibi yako nimeshazungumza naye. Na ameniambia unipatie hiyo amana.
Kwani mbona siwaelewi? Kila mtu anataka hiyo amana. Sasa nimpe nani?
Hao wengine wote wanakuchanganya, achana nao. Mimi ndo sikuchanganya. Nipe hiyo amana, nipe mimi. Umenisikia? Nipe hiyo amana, nipe, nipe.
Nimekwambia kama unaitaka hiyo amana mfate bibi, ndio na mimi nakupa.
Hivi unakijua kifo wewe? Nazungumza na wewe, unakijua kifo? Unakijua kifo wewe?
Sikijui ila nakisikia tu.
Ukijua ila unakisikia tu. Sasa basi, usiponipatia hiyo amana, basi hicho kifo utakutana nacho. Usiponipatia tu hiyo amana, kifo utakutana nacho. Haya, kanipe. Nenda kanipe. Na kusubiri hapa hapa, sitoki hapa. Unakaa na amana wewe kama nani? Nimwambie bibi, nimwambie, si nimeshaongea na bibi yako? Siondoki hapa. Na kusubiri hapa hapa. Lete amana hiyo. Acha shobo na vitu vya watu. Hii familia ya mama yangu, wewe mama yako yule. Mtoto mdogo kupewa vitu vya kikubwa kubwa tu.
Unajua bwana, ndugu yangu Kibonge Mayele, yaani bora hata tumekutana hapa. Unajua mimi nimekaa na shemeji tena maamuzi yako. Ila kitu kingine hajakipenda. Hayo maamuzi yako hajayapenda.
Labda nikuelekeze kitu ndugu yangu. Wewe ni mtoto wa kiume na mtoto wa kiume unatakiwa uwe na maamuzi kama wa kiume. Kama mke wangu niliweza kumwambia ukweli, basi hakuna mtu yeyote atakayepingana na ukweli wangu. Mimi ndiyo baba na mimi ndio mumeo na nimeamua hivyo. Kama kuna kingine niambie.
Unajua bwana Kibonge Mayele, mimi nikwambie kitu kabisa kweli. Hata maamuzi unayoyafanya lazima ufikirie mbele na nyuma. Sasa unaamua kufanya vitu kama hivyo. Haya, hata huyo ukienda huko akijisikia vibaya kama hivyo, vipi?
Hata huko nitakako kwenda, kama nitamkuta mwingine ambaye hana msimamo kama huyo aliyekuambia huo ujinga, basi nitafanya maamuzi mimi kama Muislamu au wa kiume. Nitatafuta sehemu ambayo ni sahihi kwangu.
Ila sawa, okay, haina shida. Vipi, unaweza kawa na buku hapo?
Sasa hayo ndio ulioniitia ndugu yangu. Hivi kweli kunisimamisha barabarani hivi kweli unataka kuniomba mimi buku afu wewe wa kiume kweli?
Lakini sina kupa ushauri.
Jiheshimu bwana.
Kibonge Mayele. Mwangalie vinywele vyake vile. Wewe Kibonge Mayele au nani? Shida kunipa buku kwa mke wangu mimi haendi kula sasa hivi, hapati kula. Eti Kibonge Mayele, Kibonge Mayele, Kibonge. Nywele kama zile kwa Kibonge Mayele.
Vipi, mbona uli? Alafu sikia nikwambie. Tabia ya kwenda chumbani kwangu na kufunua funua vitu eti unatafuta amana sitaki. Hivi kinachowafanya mwingie ndani kwangu mnapekenyua, mnatafuta kinachotafutika hakipo. Kama amana nilishawaambia nimempa mjukuu wangu, lakini nitaingia ndani kwangu nakuta kila kitu kiko chini, mnatafuta amana. Jamani, mtakuja kukuta na vitu ambavyo havitaki mvione. Mnatafuta nini lakini? Mtakuja kuniua kwa sababu ya hiyo amana. Amana nimempa mjukuu wangu, narudia tena.
Lakini mama, mbona hivyo unavyozungumza kwangu ni vigeni kabisa. Unajua unanishangaza. Sijui chochote kile kinachoendelea. Na mimi wala sijawahi kufika hapa nyumbani kwako na kupekua pekua tu humu ndani kutafuta hicho kitu. Hapana, mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Na siwezi kufanya hicho kitu mama. Nashangaa unaongea kwa jazba ikiwa kama ni mimi ndio nimefanya hicho kitu. Mimi sielewi chochote kile. Sijui moja wala mbili. Sifahamu chochote kile mamangu.
Mimi sio mwendawazimu mpaka wewe nikwambie hivyo. Ni wewe pamoja na hao wenzio. Sitaki.
Mama, mimi naona umenikosea sana. Na kama ulikuwa hutaki hata nile chakula chako ungeniambia kuliko kuniambia maneno kama hayo.
Sasa unaenda wapi? Eh? Msiambiwe ukweli nyie kina nani? Susa.
Hivi dada, umeshindwa kukaa vizuri na mwanao ili akupe ile amana?
Kaka, mimi nimeongea sana na mwanangu na nimeongea naye kwa uzuri sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini ameshindwa kunielewa hata mimi mama yake. Na pia yeye anachodai kwamba ameambiwa na bibi yake asimpe mtu yoyote hicho kitu.
Sasa mimi na kitu nataka nikushauri au nikwambie au tuambiane, kama ikiwezekana tukifanye. Unaweza ukaniruhusu nifanye ukatili wowote kwa mwanao?